أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
Naam, Sheikh, mimi nasikia kwa mashia katika huu mwezi wa Ramadhani swala ya tarawih haiswaliwi, na kwa ndugu zetu masuni wanasema kwamba ni sunna iliyokokotezwa.
Na
Sasa nilitaka kujua kwa nini kwa mashia haiswaliwi na kwa masuni ni sunna iliyokokotezwa.
asante. Taban, kwa kifupi ni kwamba ilivyopokelewa kwa Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna sunna inayoitwa qiyamu Ramadhan, yani kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwenyewe Mtume akakokoteza akasema hivi: mwenye kusimama mwezi wa Ramadhan, mwenye kufanya qiyam ya Ramadhan atasamehewa madhambi yake yote aliyoyatenda katika maisha yake. Kwa hivyo iliyopokewa ni qiyamu Ramadhan, kisimamo cha Ramadhan. Je, kisimamo hiki kinasimamwa vipi? Kisimamo hiki kinasimamwa usiku, kinasimamwa mchana, na usiku ni bora zaidi. Yani usiku ndani ya mwezi wa Ramadhan unao uhuru wa kuswali swala za sunna unazozitaka. Unasimama rakaa mbili mbili, unaleta sunna. Sunna hiyo iite qiyamu Ramadhan. Ukipenda kuswali rakaa mbili, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali rakaa 20, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali rakaa 8, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali rakaa 100, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali rakaa 1000, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali kama alivyokuwa akifanya Zainul Abidin, akiswali rakaa 100, ahlan wa sahla. Ukipenda kuswali rakaa 100 kama alivyokuwa akifanya Ali usiku na mchana, jumla 100. Yuko kwenye mitende Ali anamwagia maji mitende, akifika kwenye kila mtende akimwagia maji, akimaliza anapata rakaa 2. Ahlan wa sahla. Kwa hivyo kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa ni sira hiyo na mwenendo huo, Mtume akisimama mwenyewe kwa rakaa anazozipenda, masahaba nao wakisimama kwa rakaa wanazozipenda. Sasa mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukiingia kwenye msikiti wa Mtume unapata huyu yule amesimama kule, yule yuko kule, yule anasoma Qur'ani, yule anasoma dua, yule anasoma witri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Swala hiyo inaitwa qiyamu Ramadhani. Kwetu sisi Mashia, maulama wengi wamepokea kwamba ni sunna kuswali rakaa 1000 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaziswali vipi? Wamezigawanya kwenye vitabu vyao vya dua na vitabu vya a'mal. Kwa hivyo Mashia ni sunna, sisi tuna rakaa 1000, tuna rakaa 1000, na kwenye Mafatihul Jinani inshallah zimeelezwa, labda muda mwingine naweza kuzungumza, naweza kuzieleza kwa upana zaidi. Kwa hiyo sisi tunazo vile vile sunna, ukipenda rakaa 20, rakaa 30 kwa siku ni qiyamu Ramadhan. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume, ndivyo walivyofanya maswahaba, ndivyo ilivyokuwa kipindi cha utawala wa khalifa wa kwanza Abu Bakar mpaka kwenye utawala wa Khalifa Umar, ndiyo ikazushwa swala ya kwanza inayoitwa tarawehe, ambayo Umar amezusha vipi? Yeye alikuja msikitini akawaona watu wanaswali kama walivyokuwa wakiswali kipindi cha Mtume, akasema kwa nini hawa nsiwakusanye wakaswali jamaa na imamu mmoja?
Akamchagua bwana mmoja anaitwa Ubay ibn Ka'b, akamwambia kuanzia leo waswalishe hawa swala ya jamaa. Hapo ilikuwa ndiyo mara ya kwanza kuzalika swala inayoitwa tarawehe. Kwa hiyo swala ya tarawehe Mtume haijui wala Abu Bakar haitambui. Wa kwanza muasisi wake na muanzilishi wake ni khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Na alipoianzisha yeye mwenyewe akakiri kwamba hii ni bid'a, haija kuwepo wakati wa Mtume, lakini akasema ni bid'a nzuri. Alipoianzilisha Umar akasemaje? Ni'matun bid'a hadhihi, bora ya bid'a ni hii. Yani hii ni bid'a lakini ni nzuri. Haya ndiyo maneno ya Umar. Alafu akasema maneno matamu zaidi, akasemaje? Akasema na anayeiacha ni bora kuliko anayeifanya. Mswaleni Mtume Muhammad. Mwenye kuiacha ni bora kuliko mwenye kuiendea. Kwa nini? Kwa sababu ni bid'a. Ndio maana Umar akasema hii mwenye kuiacha ni bora kuliko mwenye kuifanya. Na ndiyo maana tarikh haijatuambia kwamba Umar alishiriki kwenye tarawehe. Tarikh haijatuambia kwamba khalifa leo ameshiriki kwenye swala ya tarawehe. Yeye alikuwa akiwaacha watu kufanyaje? Wakiswali. Kwa nini? Kwa sababu ni bid'a, na yeye anajua maneno ya Mtume kwamba kullu muhdathatin, kila chenye kuzushwa ni bid'a, alikuwa akitambua. Na ndiyo maana maulama wa kisunna akiwemo al-Imamu Suyuti aliyeandika Jalaleni, ana kitabu chake cha historia anakiita Tarikhul Khulafa. Kwenye kitabu cha Tarikhul Khulafa al-Imamu Suyuti kuna mlango anauita Awaliyatu Umar, mambo aliyoyazusha Umar anayataja mle ndani. Mmoja anataja ni salatu tarawih. Na ndiyo maana al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake cha Sahihu al-Bukhari ameandika mlango akauita babu salatu tarawih, lakini hakuna kile hata hadithi moja inayozungumza tarawehe. Mwisho ndiyo hapa ukaona rakaa za tarawehe watu wamefanyaje? Wamekhtalifiana. Je, rakaa za tarawehe ni ngapi? Kama Mtume angekuwa anaiswali tarawehe watu wangeona, watu wangenakili. Ndiyo maana hapa ikhtilafu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vichwa vya maswahaba wao qiyamu Ramadhani hakuna idadi maalumu. Ukiamua kuswali rakaa 1000 sawa, rakaa 100 sawa, rakaa 2 sawa. Sasa je, tarawehe ni ngapi? Ndiyo hapa ukatokea mvutano, mara rakaa 8, mara rakaa 20, mara rakaa 18, mara rakaa 16, mara rakaa 4, mara rakaa ngapi, mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa hapa tuangalie waliokuwa kwenye suna ya Mtume ni akina nani? Ni wale wanaoswali tarawehe au wasioswali tarawehe? Akili kichwani mwako, mwenye mato haambiwi tazama.